أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katika mufradat na mambo muhimu katika jamii zetu na duniani kwa ujumla ni masala na mufrada wa kuaminiana, kuwa mkweli, kuchunga makubaliano, kujiweka mahala ambapo utakuwa ni muaminifu, ni mwenye kuhifadhi makubaliano mliyoyaingia, ni mwenye kuchunga masharti mliyowekeana. Mufrada huu na jambo hili la athiqa, uaminifu, ni msingi wa dharura katika maisha yetu ya kila siku. Na ndio pale unapotizama mifano ya kawaida leo hii, mtu anaweza akatoka mahala kwenda mahala kwingine, akapanda basi kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, lakini ukamkuta ndani ya basi na gari amelala, amepumzika, yupo katika amani, anakoroma. Yote hii ni kwa sababu anayeendesha kile chombo anaaminiwa. Na hata tumeona katika usafiri wa anga kwamba watu huwa wakilala katika ndege kwa sababu tu ya yule rubani anayewapeleka wanamuamini. Lakini tumeshashuhudia mara kadhaa kwa sababu ya kutokuwa makini dereva na kufanya baadhi ya makosa yanayokalifu na kukosti maisha ya watu, wanaponusurika watu huwa hawasinzii tena katika magari yale na mabasi yale au katika ndege. Mtu anatoka hapatwi na usingizi, anakuwa ameushikilia moyo wake kwa kuwa tu kuna makosa yaliyofanywa na dereva ambayo yanamfanya asimuamini. Tukaona mashirika ya ndege ambayo ndege zake zilipata ajali mara kadhaa kwa mfululizo, zabain, abiria walipungua, wakawa hawakwendi kufanya haji na kukata tiketi katika mashirika yale kwa sababu wameondoa uaminifu wao katika yale mashirika. Uaminifu ni mufrada na jambo kubwa sana la msingi katika maisha yetu ya kila siku, lakini hata unapokuja kwenye maisha maalumu, maisha ya mke na mume, unakuta katika misingi mama inayoshikilia ndoa ni uaminifu, athiqatu baina zawjaini. Uaminifu umezungumzwa kwa mazungumzo mengi tofauti tofauti, lakini moja ya mazungumzo hayo, uaminifu ni kasrul hawajiz. Uaminifu ni kuvunja kuta baina ya wanandoa. Uaminifu ni kuondoa pazia au mapazia baina ya wanandoa. Mume akawa yupo wazi kwa mke wake na mke akawa yupo wazi kwa mume wake. Kwa hivyo hakuna kuta, hakuna mapazia baina yao. Lakini uaminifu pia vile vile ukazungumzwa kuwa ni jambo muhimu la kimalezi na ni jambo ambalo linahusiana na sifa za ndani za mwanadamu. Wakasema kwamba uaminifu ni shuurun thaminun, ni hisia za thamani sana, hisia ambazo zipo ndani ya kila mmoja wetu. Mwingine akasema la, uaminifu ni mustalah, ni neno ambalo yasubu tahdiduhu, ni ngumu sana kulidhibiti, ni ngumu sana kuliweka kwamba ndiyo hili, kwa sababu huwezi ukalifahamu neno hilo wala jambo hili ila baada ya kuondoka. Sasa mufrada huu na jambo hili muhimu la uaminifu ni jambo linaloshikilia mahusiano ya wanandoa, na ni jambo ambalo likiondoka katika ndoa hakuna ndoa. Na ndiyo maana pakasemwa kwamba uaminifu ni miftahul qalb, uaminifu ni funguo wa moyo, ufunguo ambao hapewi yoyote ila yule ambaye anastahiki. Uaminifu ni ufunguo wa moyo. Ufunguo huo uliokuwa nayo usimpatie kila mtu, usiugawe kama pipi. Ni shuurun thaminun, it's very important, jambo la msingi muhimu sana. Kwa hivyo usimpe kila mtu ufunguo huo. Katika masala machungu na mazito ni kujeruhiwa hisia zako. Kwa hiyo usimpe mtu ufunguo wa uaminifu halafu akafungua moyo wako akachezea hisia zako. Shuurun thaminun, hisia za thamani sana. Kwa hivyo ni ufunguo wa moyo, hapewi illa liman yastahiquha, hapewi ila yule anaostahiki. Na ndio pale hata wale wanandoa si sawasawa kupeana funguo za nyoyo bila ya kutahiniana. Sio sawasawa kwa wanandoa kupeana funguo za nyoyo kabla ya kutahiniana. Na ufunguo wa athiqa, uaminifu, unatolewa baada ya ikhtibarat, kumtahini mtu, baada ya kuiva upendo ukafikia mahala alhubbul waqi'i, upendo wa dhati, upendo ambao umeshikiliwa na billahi ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu ndio anashikilia upendo wenu. Kwa hivyo simpatie tu kila mtu ila yule anayestahiki. Ndugu zanguni, mufrada huu na jambo hili ambalo ni muhimu sana linaondoka mapema sana pale mtu atakapojiweka mazingira ya kushukiwa shukiwa. Man wadaa nafsahu mawadhi'a tuhma fala yalumanna man asaa bihi dhann, yeyote atakayejiweka sehemu ya kutuhumiwa, kuonyeshewa vidole, basi asimlaumu yule atakayemdhania vibaya. Moja ya hawajiz kwa wanandoa ni kuweka password. Hebu fikiria, umerudi katika mihangaiko, Au mke amerudi mihangaikoni, amependa kuchukua simu ya mume wake ampigie mzazi, halafu ghafla anafungua simu anaona haifunguki. Alikuwa anajua password iliyokuwepo kwenye simu, anaingiza password ile, simu haifunguki. Mume wangu amebadilisha password? Ndiyo, nimebadilisha. Ni lini umebadilisha? Wengi wa wanaume wanakuwa waongo bana, ni leo tu. Kwa nini haujiamini? Kama ulifanya jambo la msingi muhimu, una imani nalo ni sawa sawa, kwa nini haujiamini? Kwa nini unadanganya? Nimeweka sasa hivi tu nusu saa iliyopita. Why you didn't tell me? Hujaniambia. Kwa hiyo sema kweli, niliweka juzi, niliona kuna hatari ya kufahamika baadhi ya mambo. Kwa nani? Kwa baadhi ya watu. Okay, mimi hapa mbona hujaniambia? Kwa hiyo hii ni kujiweka shaka shaka. Kwa hivyo kasrul hawajiz, badala ya kuondoa kuta baina yako na mwenza wako unaweka kuta. Na tutakuja kuona ya kwamba zinapoanza shaka katika maisha ya ndoa, kila mmoja anajitengenezea kinachoitwa alhimayatu dhatiya, anaanza ubinafsi. Alikuwa anapokwenda kuoga msalani, dukani, anaacha simu pale mezani. Ghafla utaona simu inawachwa katika mfuko. Hufikia wengine mahala simu wanaenda nayo bafuni. Hivi ni viashiria vibaya, viashiria vya hatari sana. Hiyo ni taa nyekundu katika maisha ya ndoa. Kathratul intiqadat. Ndugu zanguni, kinyume cha uaminifu ni alkhiyanatu zawjia, ni khiana katika maisha ya ndoa. Na khiana maana yake ni mume kuwa na mwanamke mwingine nje asiyokuwa mke wake, mwanamke ambaye hawafungamanishwi na sheria, hakuna ndoa baina yao. Alkhiyanatu zawjia ni mke kuwa na mwanaume mwingine nje. Sheria haijampa ruhusa mwanamke aliyeolewa, mke wa mtu, kuanzisha mahusiano mengine na mwanaume mwingine. Ni haramun, haramun, haramun. Na mume vile vile atakapoanzisha mahusiano ya haramu, ghairu mashrua, mahusiano yasiyokuwa ya sheria nje, ajue anafanya haramu. Alkhiyanatu zawjia, kathratul intiqadat, kinyume cha uaminifu ni khiana. Na katika mambo yanayopelekea watu kuwa ni makhawana katika jamii, moja ni kathratul intiqadat, wingi wa kukosoana kosoana. Hivi kweli huyu mke wako hana kheri yoyote? Chakula amekitengeneza, amekiandaa, kakuwekea mezani, mbona hakuna chumvi? Mbona hakuna nazi? Mbona mchemsho mchemsho tu? Ina maana hizi dagaa haujazichambua. Akijitahidi kukutengenezea mchicha mzuri wa nazi, mbona hujaweka pilipili kidogo? Kathratul intiqadat, kumkosoa kosoa mke wako ni jambo baya. Anatarajia amani kutoka kwako. Na ndio maana katika masala ya ndoa panahitajika sana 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 adhakau latifi, kujaribu kukuza kipawa alichokupa Mungu, kipawa cha kusoma hisia za mwenzako, ukazifahamu vizuri, halafu ukafahamu namna ya kuzikontrol zile hisia, lakini vile vile ukaweza kujisoma Ukafahamu hisia zako vizuri, fahman sahihan, halafu ukajua namna ya kuzikontrol hisia zako. Adhakau alatifi ni jambo muhimu sana katika maisha ya leo kwa mume, lakini vile vile kwa mke, kwani huwezi ukavumilia chakula kisichokuwa na chumvi, kisichokuwa na nazi, halafu ukafanya mujamala kidogo. Masha Allah, kwa mara ya kwanza leo nimekula chakula kitamu kuliko vyote vilivyopita. Ile hali chakula hakina chumvi, ile hali chakula hakina nazi. Tengeneza hali fulani, mhisishe amani katika maisha yako. Wa bilaksi sahih, mume amepata kiji 20,000 chake, ameona ngoja leo nipite sokoni mwenyewe. Amekwenda kaangalia nyama nzuri, kilo moja ya nyama steki safi, shingapi bana? 10,000. Katoa 10,000. Kapita kule kwenye karoti na nini, shingapi hizi karoti zimenyoka? 3,000. Katoa 3,000. Nyanya nzuri, hoho, filfil hulu. Kamefika nyumbani, mke kazi yake ni kutoa kimoja kimoja. Bikam ishtaraita laham, la nyama umenunua shingapi? Mke wangu nyama nzuri hiyo, ishtaraituhu bi 10,000, 10,000 hiyo. 10,000 tunanunua 7,000 sisi, 10,000. Na karoti mke wangu hizo 3,000, umeona zimenyooka hizo. We huna akili kabisa. Hizi tunanunua 1,000. Yaani ukiambiwa tu 3,000 unatoa 3,000. Kathratul intiqadat. Jiweke mahala hapo, kuna hakimu mbele yako, ni mke wako. Umeona ni vizuri uende sokoni umfanyie wepesi, abakie nyumbani, afanye mambo mengine. Anakukosoa hichi kile kile kile. Hiyo ni taa ya hatari katika maisha ya ndoa. Mume anapokosa amani kwa mke wake au mke anapokosa amani kwa mume wake, ni rahisi sana yeye kutafuta alqalbu albadil, kutafuta moyo mbadala, alkhiyana azawjia, kuingia katika janga la hatari baya chafu analolichukia Mungu, khiana katika maisha ya ndoa. Alihmal, tabia ya kutokutekea, kutokumjali mwenza wako, huna habari na hali yake, huna habari na hisia zake, huna habari na kiwiliwili chake, huna habari na mabadiliko tofauti tofauti yanayomkumba, kubadilika kwa mazaji yake, saikolojia yake. Maisha ya ndoa hayapelekwi na huquq na haki. Hii ni haki yangu naitaka. Hakuna maisha hayo. Tujaribu kuwa na atanazul, kujishusha katika maisha ya ndoa. Al-ihmal, kwa hivyo hujali, hudhani kwamba ni mwanadamu. Ukiwa na kutokujali, fahamu ya kwamba unatengeneza tengeneza mwanya, manfadh ya mke kutafuta alqalbu albadil, moyo mbadala, haramu, khiana. Wa bila aksi sahih, mke amekuletea maji akakupigia goti, heshimu goti la kinyamwezi nyamwezi, anakupa maji huku anapiga goti mpaka chini kwenye matope, sakafu, hajali. Basi jali hiki kwa kumwambia ahsant na kushukuru mke wangu. Jali vaa yake, jali tandika yake kitanda, jali fukiza fukiza yake udi nyumbani. Masha Allah, leo kama tuko peponi, masha Allah. Udi wa wapi? Usaudia au Yemen au Omani? Jali hizo. Al-ihmal, msifu mwenza wako, you are very beautiful, mke wangu wewe ni mzuri. Mpe amani. Usipompa amani, umemfungulia mwanya wa kutafuta alqalbu albadil, moyo mbadala.
Az-zuhdu fil alaqati al-khassa, kuto au kuwa na zuhudi katika mahusiano maalumu baina ya mke na mume. Zuhud, huliendei lile jambo, ibada adhima baina ya mume na mke, huna habari nayo. Pia hili linarudi katika kule al-ihmal, kutokujali, lakini linaingia vile vile katika al-anania, umimi, yani unajali hisia zako peke yako, huna ubunifu ukamsoma mwenza wako na ukafahamu, aha, ishara zote hizi ni za wazi, panahitajika mahusiano maalumu hapa. Al-anania, umimi, unachojali wewe ni kushiba peke yako, huna haja na yeye kushiba, kumshibisha hujali. Al-anania, umimi, ni kufungua mwanya wa mwenza kutafuta alqalbu albadil, moyo mbadala. Umepita Kariakoo, umepita sijui wapi, mlango mmoja, kila unapokuja umeokota tisheti yako, umenunua sandals zako, umenunua kanzu yako. Hata siku moja ufikiri kununua dira la mke wako. Mke wangu leo nimepita huku, masha Allah, madira haya ya Kiethiopia haya, angalie na mitandio yake makubwa mazito, nimeona nikuletee hili mke wangu. Lakini kila siku ni wewe, kila siku ni wewe. Umimi ni kumfungulia mwenza wako kutafuta alqalbu albadil, moyo mbadala. Kila siku shida ni za ndugu zako. My wife, naona mama yangu kule hana chakula, ndio mume wangu nini, hebu angalia 30,000 mtumie. Mke wangu unaona mdogo wangu amepungukiwa school fees, emtizama 50,000 mtumie. Kesho kutwa dada yako, yani mpaka akwambie almu'minu kayisun fatin, mu'min ni mwerevu mtambuzi, anasoma mambo. Hata siku moja kuweka 30,000 tena bila kumwambia mke wako, ukamtumia mama yako ambaye ni mkwe wako, mama samani, utakunywa kijisupu huko. Muache mama, mwambie mke wako. Anampigia mwanaye, mwanangu nakushukuru kwa kila umepata mume bora. Mama, kuna nini? Ah, kwani hajakwambia? Hajaniambia. Nimepata 30,000 hapa kwenye Airtel Money. Nani kakutumia? Mume wako. Mke anajisikia furaha, raha kwamba unajali, hauna umimi. Usipofanya hivyo, fahamu ya kwamba unafungua mlango wa mwenza wako kutafuta alqalbu albadil. Kwa hivyo mwanamke hana nafasi, si nusu wala robo wala tone la kutafuta mpenzi mwingine asiyokuwa mume wake. Ni haramu, ni haramu, ni haramu. Kina baba wana option ya kutafuta mke mwingine, mwanamke ambaye atamuoa, sio hawara. Mwanamke ambaye atamuoa, akioa mke wa pili, wa tatu, hapo amefanya jambo zuri, amejiondoa katika alkhiyana azawjia. Hakuna nafasi kwa kina mama walioolewa kutafuta mume mwingine nje, hakuna hicho. Lakini ni mahala pake pa kuzungumza kwamba mwanamke aliyeolewa hana mwanya hata tone la kalamu kufanya Mahusiano ya ndoa ya muda. Hakuna mwanya wa tone la kalamu la mke wa mtu kufanya mahusiano ya ndoa ya muda. Kwa nini nasema hivi? Tunaulizwa tena, baadhi ya kina mama wanashangaa, haturuhusiwi. Haramun, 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 ni jambo la haramu. Almuwaadat kwenye Facebook na mitandao mingine ya kijamii, mwanaume anafahamiana na mwanamke, mwanamke ameolewa na ameshakwambia ameolewa, lakini tupo katika zama za uongo. Si kila anayekwambia sijaolewa bali basi ni kweli hajaolewa. Tuwe na ihtiyatu, tahadhari katika kuanzisha mahusiano. Kwa hivyo kijana amejuana na mwanamke katika Facebook, wanapeana appointment, kisha wanakutana kwa lengo la huyu kumfahamu huyu na huyu kumfahamu huyu. Mke wa mtu hakuna option ya kukutana naye, hakuna cha shariku muhtamal, kwamba mshirika wako mtarajiwa, hakuna hicho kwa mke wa mtu. Alliqaatu wal khalwa, kukaa khalwa khalwa, mke wa mtu na mwanaume mwingine haramu. Mnakaa mahala ambapo hakuna mtu watatu anaweza akaingia, inaingia katika alkhiana hiyo. Leo watu wanazungumza na wake wa watu masaa mawili, ahadithul hatif allati fiha naw'un min alistimta' wa tadyi'u alwaqt bal hatta alkalamu al'abir wallati tajri ala sabili al'ishq walgharam. Mazungumzo katika simu masaa mawili na mke wa mtu. What do you want from her? Unataka nini? Masaa mawili mnafanya naye kazi, zungumzeni yanayofungamanisha na kazi, yameisha. Ndani ya mazungumzo hayo una feel na kuhisi na aina fulani ya ladha. Ndani ya mazungumzo hayo kuna kupoteza muda, kuna maneno yanapita pita ndani yake kimapenzi mapenzi, ni haramu, inaingia katika alkhiyanatu azawjia, alkhiyanatu aljasadiyya. Watu wanaweza wakafanya khiana viwiliwili vikakutana, haram, haramun, haramun, haram. Lakini tumefikia kwa hii mitandao tuliyokuwa nayo, mtu yuko Uingereza ameweka video call, wewe upo Tanzania. Maadama hakuna ndoa baina yenu, ni jambo la haramu hilo, jambo la haramu. Natizamana, yupo kule, upo huku. Lakini tunafahamu mahusiano haya hukua mpaka ikafikia yule anabakia kama alivyozaliwa kule na huyu anabakia huku kama alivyozaliwa. Ni haramu, ni haramu, ni haramu. Yule si mke wako wala yule huyu si mume wako, haramu. Tukafikia katika mambo ya hatari mengine yanayotuharibu saikolojia. Kuna watu wangapi hawawezi kufanya ibada maalum na wamekuwa ni madhaifu mpaka watizame picha chafu, ndio zinazowaletea hisia. Naudhu billahi min dhalik. Ikawa mtu yupo na mke wake wa ndoa, mke yupo na mume wake, halafu mume hawezi kuwa imara katika ibada maalumu mpaka aweke picha.
Uso, umbile la mwanamke mwingine. Kwa hivyo ni mwili tu uko pale, hisia ziko sehemu nyingine. Haramun, haramun, haramun. Wa bilaksi sahih. Mke vile vile yuko na mume wake, anaweka picha, sura ya mtu mwingine, haram. Alkhiyanatu elektroniya, mambo ya ajabu katika maisha ya leo. Ndugu zanguni, tupo kwenye maisha ambayo leo hii tumekuwa ni kama wanyama. Alqawiyu minna yaakulu dhaif, mwenye nguvu anamla mdhaifu, mwenye pesa anamdhulumu maskini. Kwa hivyo maskini leo hii huna haki ya kuwa na mke mzuri, zaujatun mutia, mke mtiifu mzuri, huna haki hiyo. Sababu ukiwa na haki hiyo na wewe huna pesa, atakuja mwenye nguvu ya pesa na kumchukua. Naudhu billahi min dhalik. Tumuogope Mungu jamani. Kama tadinu tudan. Kinga ya kwanza hiyo, kinga ya kwanza hiyo, ili familia yako isalimike na khiana, wasiwe ni wazinzi. Hakikisha wewe si mzinzi, kwa sababu unayezini naye ni dada wa watu, unayezini naye ni mama wa watu. Naudhu billahi min dhalik. Unayezini naye ni mke wa mtu, naudhu billahi min dhalik. Usije ukajidanganya ukawavalisha watu sijui machadoro manini, alafu wewe unafanya unazini, utakuwa umeshajivunjia kinga. Kama tadinu tudan. Kinga ya kwanza ndugu zanguni ni wewe jiepushe na zinaa, usizini. Alafu ndio yafuate mambo mengine, counseling, ongea naye, mfahamishe, mtibu kisaikolojia, zungumza naye, na mke azungumze na mume wake kwa maneno mazuri, mawaidha mazuri. Alkhiana ni jambo chafu baya katika maisha ya ndoa. Stress wanazokuwa nazo watu wanakufa na pressure, hana amani na nyumbani, yupo kwenye kazi muhimu, amesafiri, hana amani, hafanyi kazi vizuri. Kwa nini? Kule nyumbani hapaamini. Na utakapoona hauna amani na yule unaishi naye haumwamini, kuwa muwazi, mueleze kwamba mimi siwezi kuishi na wewe kwa sababu sikuamini. Unajiua bure. Kwa hivyo ndugu zanguni, tuwe na tahadhari. Maisha ya leo ni mabaya sana. Mmoja wa wasemaji anasema, idha lam takun dhiiban akalatka dhiabu, ukiwa wewe sio mbwa mwitu leo hii, basi kuna mambwa mwitu wengi watakutafuna wewe. Mwenyezi Mungu atusamehe, Mwenyezi Mungu atulinde. Panapokewa kutoka kwa al-Imam as-Sadiq alayhi afdalu salati wa atamu taslim. Al-Imam as-Sadiq anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi alikuwa amekaa siku moja, idh atahu Jibrailu wa huwa kaibun hazinun mutaghayyirul lawn, amekuja Jibril ana hali isiyokuwa ya kawaida, ana huzuni si ya kawaida, amenyongeka, amebadilika rangi. Jibril kabadilika rangi. Ya Jibrail, mali araka kaiban hazina. Mtume anamuuliza Jibril, rafiki yangu vipi, mbona leo haupo katika hali yako, Una huzuni kubwa, rangi yako imebadilika, sio Jibraili ninayemfahamu mimi. Kwa nini una huzuni hii? Jibril anasema, ya Muhammad, fa kaifa la akunu kadhalik wa innama wudi'at manafikhu jahannam al-yawm, vipi nisiwe na huzuni ile hali mapulizio ya moto leo yamewekwa chini, vinavyopuliza moto leo vimeondolewa, havipulizi tena. Manafikhu jahannam, vifaa maalumu ambavyo Mungu ameviumba specially vya kupulizia moto. Wudi'at manafikhu jahannam al-yawm, leo kazi ya hivyo vipulizi imeisha leo. Vipi nisiwe na huzuni? Vipi nisisikitike? Jibril anamwambia Muhammad, inna Allaha ta'ala amara bin-nari fauqida 'alayha alfa amin, Mwenyezi Mungu ameamrisha moto ukokewe, ukokwe moto, upulizwe moto vizuri kwa muda wa miaka 1000 ya akhira. Hatta biyaddat, mpaka moto ukawa mkali mweupe. Thumma amara biha fauqida alaiha alfa amin, kisha Mungu akaamrisha tena ukokwewe ule moto upulizwe vizuri kwa miaka mingine 1000 ya akhira. Hatta ihmarrat, mpaka ukawa mwekundu. Thumma amara biha fauqida alaiha alfa amin, kisha Mungu akaamrisha tena moto ule ukakokwa ukachochewa vizuri kwa miaka mingine 1000 ya akhira. Hatta swaddat, mpaka moto ukawa mweusi. Wahiya saudau mudlima, mweusi wa kutisha. Miaka 1000 ya akhira ukawa mwekundu, miaka 1000 ya akhira ukawa mweupe, miaka 1000 ya akhira moto ukawa mweusi, saudau mudlima, mweusi safi kabisa. Falau anna halqatan min as-silsilati allati tuluha 70 dhira'an wudi'at ala dunya, kwa mfano uchukue mnyororo ambao una dhiraa 70, una vile vipengele, mnyororo una dhiraa 70, alafu uchukue kile kihalka kimoja, kile kimoja tu kilichowekwa kwenye moto wa Jahannam, hicho kimoja ukakiweka duniani. Anasema la dhabati dunya min harriha, dunia nzima ingeyayuka kwa ukali wa kale kachuma kamoja. Walau anna qatratan min az-zaqumi wad-dhariya qatarat fi sharabi ahli dunya lamatu min natniha, kile kinywaji cha motoni, nukta moja, qatra, tone moja la kinywaji cha motoni, tone hilo likawekwa kwa mfano kwenye chombo kikubwa ambacho watu wa duniani wanaweza wakanywa kwenye chombo hicho. Tone moja la kinywaji cha motoni kikawekwa kwenye sufuria hilo, dunia nzima wangekufa kwa ubaya wa harufu wa kinywaji hicho. Hii inamsubiri nani? Wanadamu. Mafusak inawasubiri hii, wanaofanya khiana hii inawasubiri. Allahumma arham dha'fa badani, kwenye dua Kumail. Na wewe ukisoma Allahumma arham dha'fa badani, pia wewe una kawaida kukaa usiku ujirudi ujisome Allahumma arham dha'fa badani, Mungu haka kangozi chepesi kahurumie, wa riqqata wa diqqata azmi, Wa riqata jildi, vimfupa vilaini, kamwili kadogo ulichokuwa nacho. Basi ukae usiku ujisome, mimi nina tatizo hili lile lile, kuanzia leo ni kikomo. Una visiku vichache, siku mbili tatu umekufa, unaoshwa, unazikwa. Vipi umejiandaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mlango wa tauba umefunguliwa. Idha sutirtum fastatiru, ndugu zanguni, kama ulishafanya miujiza kwenye maisha yako halafu Mungu akakustiri, sattarul uyub. Kuna watu usiku wanafanya maajiz, mambo machafu makubwa, halafu Mungu anawastiri wafahamiki. Idha sutirtum fastatiru, mkistiriwa na Mungu na nyinyi jistirini kwa kuacha maasi. Mungu hatii taufiki katika kitendo kibaya. La yuslihu amala almufsidin. Kuna siku utaumbuka, acha haraka. Mara moja mbili umefanya, Mungu amekustiri, usijione ni kidume. 40 yako itafika, utadhalilika. Rudi kwa Mungu, jistiri kwa kuomba toba, maghfira kwa Mungu. La yuslihu amala almufsidin. Umefanya miujiza usiku, Mungu amekustiri. Mchana kwenye kijiwe cha kahawa dhumna, unajiona ni kidume. Namuona yule na kanzu yake, hamna kitu pale. Vipi bana, kwa nini? Ah, hamna kitu, mimi ndo naendesha familia yake. Naudhu billahi min dhalik. Kamwili hako ulichokuwa nacho, moto uliowashwa na Jabbaru samawati wal ardh, unaweza kuvumilia? Tujirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mazito yanatusubiri ndugu zanguni. Walillahi alhamdu, tunamshukuru Mungu kwa kuumba moto. Tumshukuruni Mungu kwa kuumba moto. Kuna watu ambao nyoyo zao kalhijarati au ashaddu qaswa, ni susuavu ngumu, hujapata kuona. Visiku vichache tu, ayaman qalila, Mungu anawasubiri kule. Pakatajwa tiba ya khiana ni aliltizamu dini, sio bastola, sio nyumba yako kutia makufuli, kutia milango ya chuma saba, makufuli makubwa eti ndio itazuia khiana. La, aliltizamu dini, tusidharau dini, mafunzo ya akhlaqi tusiyadharau. Tiba ya khiana ni wewe kurudi kwa Mungu, kumwogopa Mungu. Ni mke kurudi kwa Mungu, kumwogopa Mungu, kulazimikiana na sheria, mafunzo ya Kiislamu. Ni mtu kumfeel Mungu ndani kwake. Kinachozuia mwezi wa Ramadhani, upo mwenyewe chumbani, friji ina kila kitu, juisi ya aina hii, juisi. Kwa nini hauinywi? Unamfili Mungu, uko naye. Kwa ukiwa una hali hii ya kumfeel Mungu, hii ndio inazuia usifanye khiana. Aliltizamu dini, tuwavute wake zetu wamjue Mungu, na kina mama wawavute waume zao wamtambue Mungu. Na ndio pale tunaposema kwamba jamaa, tuwe na tabia ya kujifuatilia. Dakika 10 kaa kabla hujalala, kaa hivi, fikiria, fikiria matendo yako. Wewe ni mwanadamu, siku mbili tatu umepata stroke, huna nguvu, watu wanakuwekea pampas, wanakubadilisha nguo. Nguvu ulizokuwa nazo amekupa Mungu, unazitumia kwenye maasi. Hem, kidogo fikiria, alafu rudi kwa Mungu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe kwa miujiza tuliyowahi kuifanya na akatustiri, lakini vile vile tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie kutupa taufiki ya sisi kuzinduka, sisi kuamka kabla ya kuja siku ambayo tutazinduka wakati roho zetu zinatolewa katika viwiliwili vyetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.